Na mimi nataka kuomba vijana yetu, kama kuna mwanasiasa nakuja na kuambia na kupatia pesa kidogo, uende upigane na ujiumize, wengine wanauawa, usikuje karibu na huyu mwanasiasa. Na mwanasiasa yote anatumia goons, msipigie kura. Pupe. Mimi najiunga na wenzangu ambayo wamesema hii nchi tunahitaji amani na umoja. Hatutaki mambo ya goonism. Kuna shida especially hapa Busia. Tumeanza kuleta mambo ya goons Busia. Tunataka hiyo ikome. Tunataka tusitumie vijana wetu kwa njia mbaya. Vijana wetu kitu wanahitaji ni ajira, si ni kweli? Vijana, si ni kweli? Wanahitaji employment. Wacha tutafute mbinu ya kuhakikisha vijana tumewapatia empowerment, wapate kazi, wafanye biashara, wajimudu kimaisha. Lakini tusitumie vijana kwa mambo ya vita ya siasa.
Let us do politics in peace. Na vijana pia tunawaomba kwamba siasa hii ya Kenya isiyo natumika. Someone mtu anakulipa pesa, ukuje sijui upige mtu kumbo, ukuje upige mtu na fimbo, na yeye mwenyewe unalipa 1,000 ambaye hata ukiumia haiwezi kukutibu, si ndio? Vijana wawe na amani, wanasiasa wawe na amani, wanasiasa wauze sera, wawache matusi. As politics starts in earnest, you want to ask politicians to please preach peace, do politics in peace. Tufanye siasa ya amani, tufanye siasa ya urafiki, kwa sababu Kenya ni moja, sisi ni watu moja, uchaguzi itakuja itaenda, si ndio? Niseme kwangu sasa, sisi watu wa Kenya Kwanza, ningependa kuomba wa Kenya Kwanza, sisi kama Kenya Kwanza tuache wapinzani waongee mambo yao, si ndio? Na wapinzani pia wakubali serikali ifanye mambo yake, serikali ifanye yake, upinzani ifanye yake, bila kupigana vita ya bunduki, vita ya kupiga vijana kila mahali, si ndio? Let us do politics in peace. Na vijana pia tunawaomba kwamba siasa hii ya Kenya isiyo natumika. Someone mtu anakulipa pesa, ukuje sijui upige mtu kumbo, ukuje upige mtu na fimbo, na yeye mwenyewe unalipa 1,000 ambaye hata ukiumia haiwezi kukutibu, si ndio? Vijana wawe na amani, wanasiasa wawe na amani, wanasiasa wauze sera, wawache matusi.
Tumeshuhudia kule Ol Kalou, tumeshuhudia hapa Mbeere, tumeshuhudia hapa Malava. Polisi wanatembea na hao goons, na baada ya hayo wanasema ati wanafanya uchunguzi. Uchunguzi gani ambao wanafanya kila siku yenye ishi? Kwa hivyo sisi tunasema kama ni kusawasisha Kenya, kila mmoja akuwe na uhuru wa kufanya siasa yake.
Ni venye kuna shida ya pesa, watu hawana pesa. Hata hao wenye wanaenda kufanya mambo ya goonism ni kwa sababu hawana cha kukula. So serikali kaa chini, angalia hao vijana maisha yao iko namna gani. Mwache kutuchezea tu, oh, kuna guni, mambo ya guni. Ukiangalia huyu mwanasiasa ako na guni, serikali iko na guni. Hao wote ni wananchi wa Kenya, ni kwa sababu hawana cha kukula.
Tunahimiza haswa vijana wetu wazingatie kujitunza wenyewe, wasikubali kutumiwa na wanasiasa kuleta vurugu. Wajue maisha ni yao na maisha itaendelea bila hata siasa. Ni lazima tuweke katika mawazo yetu ya kwamba tumekuwa tukiishi bila wanasiasa na hata wakikuweko bado tutaendelea kuishi.
Osili lesikinangu nakanini?
Praise the name of the Lord once more. Praise the Lord.
Kama inavyosemekana. Alafu.
Ya kuokoa muda.